Kwa hiyo Alex umerudi?
Ndiyo, nimerudi. Habari za mchana.
We mbakaji, unataka kujua habari zangu za mchana ili iweje?
Tafadhali Chausiku, usiniite hivyo, kwa sababu tayari nimetumikia kifungo changu gerezani na sasa nimebadilika.
Umebadilika nini? Kwa taarifa yako, mtu akishakuwa mhalifu atabaki kuwa mhalifu milele, na kwa kuwa umerudi, nina uhakika hakuna kitakachokuwa salama hapa mtaani.
Lakini Chausiku, nimekuambia tayari nimebadilika.
Hebu toka mbele ya macho yangu bwana, wa kubadilika utakuwa wewe. Jamani, si nilipaki hapa gari langu, sasa limeenda wapi? Ah, nilijua tu yule mhalifu ndo atakuwa ameiba gari langu, maana haiwezekani gari langu lipotee kimiujiza.
Vipi Chausiku, mbona unaongea mwenyewe?
Afadhali umekuja Malaika. Hivi unaweza kuamini kwamba yule mfungwa wa zamani asiyekuwa na maana ameiba gari langu?
Unamaanisha Alex?
Ndiyo.
Kama gari lako limeibiwa, nina uhakika Alex ndo atakuwa ameiba. Na isitoshe, wakati nakuja huku nimepishana na gari yako njiani.
Ulifanikiwa kumwona mtu aliyekuwa anaendesha?
Mwanzoni nilidhani mpenzi wako Steve ndo anaendesha, lakini nilivyoangalia kwa makini nilimwona Alex akiwa anaendesha. Ndiyo maana nakwambia nina uhakika kuwa Alex ndo kaiba.
Nilijua tu kwamba yeye ndo ameliiba gari langu. Ngoja niwapigie simu polisi.
Wapigie haraka kabla hajafika mbali.
Habari za mchana.
Salama, nikusaidie nini?
Tafadhali afande, naomba uje mtaa wa Swahili nyumba namba 35. Kuna mtu ameniibia gari langu.
Sawa, nakuja.
Sawa afande, nakusubiri. Yaani nitahakikisha huyu mjinga anarudi gerezani kwa sababu haiwezekani aniibie gari langu wakati mimi sijamkosea chochote.
Kwa kuwa tayari umeshawataarifu polisi, naomba upunguze hasira.
Sawa Malaika, lakini nitahakikisha yule mjinga anarudi gerezani leo.
Cha msingi hapa ni kuomba Mungu asije akauza gari lako.
Afadhali askari umefika.
Sawa.
Asante kwa kuja afande, kuna mtu namjua amenibia gari langu na huyu rafiki yangu ni shahidi ambaye alimuona wakati anaiba.
Huyo mtu yuko wapi?
Twende nikupeleke anapoishi.
Sawa.
Ingia, mlango uko wazi.
Afande, huyu ndio mtu niliyekuwa namzungumzia.
Karibuni jamani, niwasaidie nini?
Bwana Alex, nimekuja kukukamata kwa kosa la wizi.
Umekuja kunikamata kwa kosa la wizi?
Ndiyo, umeiba gari langu na huyu rafiki yangu alikuona ukiliendesha.
Chausiku, mimi sijaiba gari lako. Kwanza baada ya kukutana na wewe nusu saa iliyopita, niliingia chumbani kwangu na sijatoka tena.
Huo ni uongo, wewe ndio umeiba gari langu. Malaika, si ulimwona Alex akiendesha gari langu?
Ndiyo.
Malaika, kwa nini unaongea uongo?
Nyamaza Alex. Sikiliza afande, huyu ni mhalifu mzoefu na leo tu ndo ametoka gerezani ambapo alifungwa kwa kosa la ubakaji, lakini cha ajabu amerudi uraiani na kuiba gari langu.
Lakini mimi sijaiba gari la Chausiku.
Sikiliza Alex, usiponirudishia gari langu nitahakikisha wewe na familia yako wote mnaozea gerezani. Afande, mkamate.
Bwana Alex, una haki ya kukaa kimya. Kila utakachosema au kufanya kwa sasa kinaweza kutumika dhidi yako mahakamani. Pia una haki ya kuwa na wakili, na kama huna wakili, serikali itakupa mmoja. Haya, twende kituoni. Habari yako Alex, nina uhakika unajua sababu iliyonileta hapa. Kama ukinipa ushirikiano mzuri, tunaweza kufanya mambo kuwa rahisi, lakini usiponipa ushirikiano, unaweza kufanya mambo yawe magumu humu ndani. Kwa sasa nitakuuliza swali moja rahisi na ninahitaji jibu la moja kwa moja kutoka kwako. Gari uliloiba liko wapi?
Mimi sijaiba gari lolote afande.
Najua kuwa leo ndio umetoka gerezani, na nina uhakika unakumbuka vizuri maisha uliokuwa unaishi kule ndani. Vipi, bado unataka kurudi tena gerezani ukapate uzoefu zaidi?
Hapana afande.
Basi, kama hutaki kurudi tena gerezani, kubali kosa lako na uniambie mahali gari lilipo.
Mimi sijaiba hilo gari afande, na sijui mahali lilipo.
Unajua nimefanya uchunguzi wangu na nimegundua kuwa una mama mgonjwa ambaye bado yuko hospitalini kwa sasa. Lakini pia nakumbuka mara ya mwisho wakati unapelekwa gerezani kwa kosa la ubakaji, mke wako alijifungua mtoto wa kiume, na nina uhakika kwa sasa yupo tayari kukusamehe. Hebu fikiria, mke wako atajisikiaje akijua kwamba siku yako ya kwanza baada ya kutoka gerezani umekamatwa tena na kurudishwa gerezani kwa kosa la kuiba gari. Alex, niamini mimi na kuahidi ukikiri kosa lako kwangu na ukanionyesha mahali gari lilipo, nitakuachia huru na hakuna mtu yoyote atakayejua kuhusu hili.
Afande, tayari nimeshakwambia kuwa mimi sijaiba hilo gari.
Tafadhali Alex, naomba usinifanye nikasirike. Hebu kwanza mfikirie binti yako ambaye kwa sasa ana miaka 5. Alex, tambua kwamba ukienda gerezani kwa hili kosa ulilofanya, utarudi binti yako akiwa na miaka 20. Lakini una nafasi ya kuzuia hilo lisitokee kama utakiri kosa lako na kunionyesha mahali ulipoficha gari.
Afande, naomba nikuambie ukweli.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Ukweli ni kwamba mimi sijaiba hilo gari.
Hivi una matatizo gani Alex? Kwa nini unataka kufanya mambo yawe magumu?
Afande, mimi sijui chochote kuhusu hilo gari.
Nisikilize vizuri Alex. Hii ni nafasi yako ya mwisho. Gari liko wapi?
Mimi sijui mahali hilo gari lilipo afande.
Lakini kuna shahidi alikuona ukiendesha hilo gari muda mfupi baada ya hilo gari kuibiwa.
Afande, mimi sijaendesha chombo chochote cha moto tangu nitoke gerezani.
Naona wewe ni mkaidi. Sasa ngoja nikushughulikie hadi useme ukweli.
Tafadhali afande, nakuomba mara moja.
Sawa, nakuja. Alex, nikirudi nataka uniambie ukweli. La sivyo, nitakupa mateso ambayo hujawahi kuyapata tangu uzaliwe. Bwana Alex, kuanzia sasa uko huru. Unaweza kwenda nyumbani.
Mbona imekuwa ghafla afande? Kuna nini kinaendelea?
Hayo maswali ni ya nini? Au unataka kubaki humu ndani?
Hapana afande, nataka kwenda nyumbani.
Haya, potea.
Kwa kweli Malaika, najisikia vibaya sana. Laiti kama ningejua kwamba mpenzi wangu Sam ndo aliondoka na gari, wala nisingempeleka Alex polisi kwa kosa ambalo hajafanya.
Natumai atatusamehe, maana hata pia sikupaswa kusema uongo kwamba nilimuona akiendesha gari lako.
Sio kosa lako Malaika, nina uhakika ulisema vile ili kusapoti hoja yangu, lakini ngoja tusubiri arudi kisha tumuombe msamaha.
Kwani umeshawapigia polisi kuwafahamisha kuwa gari lako limepatikana?
Ndiyo, tayari nimeshamwambia.
Cha usiku, mnafanya nini chumbani kwangu?
Alex, tupo hapa kukuomba msamaha kwa sababu tayari gari tumeshalipata. Kilichotokea ni kwamba mpenzi wangu alichukua gari bila kuniambia, hivyo nikadhani wewe ndio umelichukua, ndio maana nikaita askari aje akukamate. Naomba unisamehe sana Alex.
Mimi pia naomba unisamehe sana Alex kwa kutoa ushahidi wa uongo. Ukweli ni kwamba sikukuona ukichukua lile gari, ila nilisema tu vile kumsapoti rafiki yangu. Kwa sasa nimegundua kwamba nilifanya makosa makubwa kutoa ushahidi wa uongo, kwa sababu ushahidi wangu ungeharibu maisha kwa kosa ambalo hujafanya.
Kusema kweli hamjanitendea haki kabisa, kwa sababu nimeteswa kiakili na kisaikolojia, wakati mimi sijaiba gari lenu.
Tafadhali Alex, tunaomba utusamehe.
Sikiliza cha usiku, mimi sina kinyongo na nyie, lakini mnatakiwa mjue kwamba kamwe hamtakiwi kumhukumu mtu kwa sababu ya maisha yake ya zamani. Ni kweli nilikuwa na hatia kwa kosa nililotenda miaka iliyopita, lakini hiyo haimaanishi kwamba bado mimi ni mtu yule yule. Kwa sasa nimebadilika cha usiku. Na wewe Malaika, kwa Kusema uongo dhidi ya mtu kunaweza kumweka mtu kwenye hatari, hivyo kuwa makini.
Kwa kweli sitarudia kufanya tena hivyo, nimejifunza.
Sawa, hakuna shida.